Mwanantala Update.
Cha mpendwa wetu, kiongozi wetu, mzee wetu na aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambaye ametutangulia mbele za haki. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais amewasihi wa Tanzania kwamba katika kipindi hiki kigumu kwetu wa Tanzania tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kuwa wavumilivu na tuendelee kumwombea rais wetu mstaafu, mzee wetu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambaye ametutangulia mbele za haki. Na sasa nimewaita wanahabari kwa lengo la kuwapa ratiba nzima ya tukio hili mpaka siku ya mazishi. Rais wetu pamoja na kamati ya mazishi ya taifa imeshaandaa utaratibu mzima wa tukio hili kwamba marehemu atakwenda kuzikwa kijijini kwake Lupaso, wilaya ya Masasi, mkoani Mtwara. Lupaso ni kijiji kilicho pembezoni mwa mji wa Masasi, si mbali sana, na mazishi haya yatafanyika siku ya tarehe 29 Jumatano ya wiki ijayo. Sasa kuanzia sasa tunaendelea kupokea waombolezaji pale nyumbani kwa marehemu, kwa wageni mbalimbali kumpa pole mke wa marehemu na watoto na familia. Lakini tutatoa fursa kwa Watanzania wote kuanzia Jumapili kwa shughuli za kuaga zitakazofanyika uwanja wa Taifa, kwa maana ya uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Shughuli za kuaga zitafanyika kwa siku tatu mfululizo kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 28 au kuanzia Jumapili mpaka Jumanne. Siku ya Jumapili kuanzia saa 4 dhehebu la RC Roman Catholic litaongoza misa ambayo pia wana Dar es Salaam watapata fursa ya kuanza kuaga mwili, lakini Mtanzania yoyote ambaye apata fursa ya kuja Dar es Salaam atapata pia nafasi ya kwenda kuaga mwili baada ya misa, na zoezi hilo litaendelea siku nzima, hata kama itakuwa mpaka usiku, bado tutapata fursa ya kuendelea kuaga mwili mpaka Jumatatu, nayo pia siku nzima itatumika kwa ajili ya kuaga. Na Jumanne tarehe 28 ni siku ambayo itatumika kuaga kitaifa, ambako viongozi mbalimbali wa serikali nchini, viongozi wa dini, wananchi pia wa mkoa wa Dar es Salaam, hata kama walishaaga bado wanakaribishwa. Na ni kweli nitoe wito kwa wana Dar es Salaam wote kushiriki kuaga kitaifa, ambako viongozi ndio watapata fursa ya kuaga siku hiyo. Lakini pia tunawakaribisha yeyote na watumishi wa umma pia, kwa sababu shughuli hiyo tutakwenda nayo mpaka saa 6 mchana. Baadaye watumishi watarudi maeneo yao ya kazi, lakini shughuli za kuaga zitaendelea mpaka saa 8. Baada ya saa 8 mwili utaandaliwa na utasafirishwa kwenda Lupaso Masasi mkoani Mtwara, ambako Jumatano wana Lupaso, wana Masasi, ndugu na jamaa na wote ambao watafika kwenye msiba ule kuanzia asubuhi watapata heshima na fursa ya kuaga mwili huo mpaka saa 6 kamili, na saa 8 mchana siku hiyo ya Jumatano ndio mazishi yatafanyika. Tumeweka saa 8 pia tunalenga kuwapa nafasi wale wote wanaotamani, wanaoguswa na wangependa kwenda kushiriki kwenye mazishi Kusafiri hata kutoka Dar es Salaam, na unaweza kufika Masasi kabla saa 8 na ukawahi kuzika na kuweza kurudi. Na wale ambao watasafiri kwa njia za ndege, tutatumia viwanja vya Mtwara na Nachingwea. Mwili wa marehemu utatua uwanja wa Nachingwea, kwa sababu Nachingwea na Masasi pana umbali wa kilomita 35, kwa hiyo ni jirani zaidi kuliko uwanja wa Mtwara ambao uko zaidi ya kilomita 110. Kwa hiyo niliona nitamke ratiba hii ili sasa Watanzania waweze kujua, kila mmoja aweze kupanga shughuli zake vizuri na kuweza kujipa nafasi ya kushiriki. Na ratiba hii pia itasaidia hata mataifa ya nje ambayo yameguswa na msiba huu mkubwa kuja kushiriki kadiri ya ratiba ambavyo tumeitoa. Tunao waheshimiwa balozi nchini ambao pia wao watatoa taarifa kwenye nchi zao, na kipindi hiki ambacho kina tatizo la korona kwenye nchi kadhaa, basi kiongozi yeyote kutoka nchi yoyote akiona inafaa kuja, tutapata taarifa kupitia ubalozi wao na tutafanya maandalizi ya kuwapokea na hatimaye kushiriki, na baadaye ubalozi utashughulikia namna ambavyo wataweza kurudi kwenye maeneo yao. Kwa niliona niwashirikishe wanahabari ili muweze kuwajulisha Watanzania juu ya ratiba hii ambayo inaanza Jumapili kwa kuaga rasmi, ambako Watanzania watapata fursa ya kushiriki kwenda kuaga. Lakini siku ya Jumanne, kama nilivyosisitiza kwa Dar es Salaam, tunaomba wajitokeze kwa wingi pale uwanja wa Uhuru kuja kushuhudia tena tukio la kuaga kitaifa, ambako viongozi wa nchi wa ndani ya nchi watakuwepo bara na visiwani, lakini pia viongozi wa mikoani ambao wameguswa watakuwepo, na shughuli hiyo itakwenda mpaka saa 6 mchana kama nilivyoeleza awali. Baada ya hapo mwili utapelekwa tena mochari kwa maandalizi, na saa 9 utasafirishwa kuelekea Masasi Lupaso kupitia uwanja wa Nachingwea. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo niliona ni muhimu.